Al Kheri Online TV.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, enyi wapenzi wa Qur'ani, nukta ya kwanza katika nukta kubwa sana ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ili tuweze kufanikiwa mimi na wewe katika maisha yetu ya dunia, lakini pia hata katika maisha ya akhira, ni kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Na ndio wale ambao wenye akili timamu na wale ambao wenye kufikiria kwa umakini, lakini pia wale ambao wenye kuona kwa macho yaliyokuwa kamilifu, ni watu ambao kila wakati wanakumbuka kuhusiana na kumcha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe katika wakati huu tukiwa tumetoka tulipotoka. Inawezekana umetoka ukaacha kazi yako kidogo ambayo inakusababisha uishi katika maisha ya aya ya kidunia, ukasema ngoja niende msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada ya Ijumaa. Ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukustari wewe katika waja wake. Wako waja wengi sana, inawezekana katika wakati huu wana mambo mengine wanayafanya, lakini wewe ndugu yangu umeacha ukasogea msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta yangu ya leo katika wakati huu, kati yangu mimi na nyie, tutaulizana suali, kwa maana wai, kwa nini mimi na nyie katika Ijumaa ya leo nataka tuulizane suali hili, kila mmoja katika akili yake, lakini kila mmoja katika fikra yake anatakiwa atulie uzuri, kwa sababu kila mmoja anahitaji majibu yaliyokuwa sahihi. Ipo siku utakuja kuulizwa kuhusiana na swali hili, alafu atakayekuuliza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unamjibu nini? Lakini utakuwa na ushahidi gani? Jiulize katika akili yako, kwa nini? Ni nukta ambayo ukiitazama inawezekana ukaona kama ni ndogo, lakini ni kubwa sana. Yoyote mwenye kuuliza huwa anahitaji majibu. Majibu tunayo mimi na wewe ambao tunaishi katika ulimwengu wa dunia. Enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa hivi ndivyo tuitazame dunia ya leo, dunia ambayo leo ilivyokuwa katika mustawa wa hali iliyokuwa ni hali mbaya kupita maelezo. Dunia imeharibika kwa kiasi kikubwa, dunia imechafuka. Kama dunia imechafuka, kama sisi ambao tunatambua na kujua kwamba sisi ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tumekuwa bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ndio sisi tukawa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa hilo ndilo, kila mmoja kati yetu leo hii ajiulize wai, kwa nini? Ikiwa bosi uliyekuja kuswali katika wakati huu, basi jiulize ni kwa nini. Ukiwa mfanyakazi inatakiwa ujiulize ni kwa nini. Lakini ukiwa hata katika kitengo chochote jiulize kwa nini, ili hali wewe ni Muislamu. Ukiwa ni Muislamu inatakiwa uwe na swali la kujiuliza, kwa nini tumefikia hapa na kwa nini kila siku tunaendelea kuharibika? Ni kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Bwana Mtume Muhammad. Alipotuletea bwana huyu, ukitazama uzuri, wakati ambao Muhammad anaambiwa kuhusiana Na suala zima la kumjua Mola wake vizuri. Lakini kabla hujamjua Mola wako Muhammad, inatakiwa usomeshwe, inatakiwa ujue ilmu. Ukijua ilmu ndio ambayo itakusababishia wewe kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine. Lakini ilmu kubwa miongoni katika ilmu kubwa ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, si kama leo wa yes no alafu wamjui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yuko mtu leo ana PhD, yuko mtu leo ana masters, lakini hamjui Mungu, hajui hata utaratibu wa Mungu. Huyu maana yake ni hakuna chochote, kwa sababu hatashindwa kujiuliza why, kwa nini wewe umeletwa duniani na kwa nini leo hii uchafu unaenea? Ni swali kila mmoja anatakiwa ajiulize. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola wake anamuandaa katika mfumo wa kiimani, anamuandaa katika mfumo wa taaluma, lakini katika kumuandaa anamtekelezea kitu ambacho kilichokuwa muhimu sana. Ndio kitu ambacho mimi na wewe katika wakati huu nataka tuulizane swali hili: kwa nini Muhammad anaandaliwa? Lakini kwa nini wewe umekuwa mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, au umekuwa mpenzi wa Bwana Mtume kwa wakati fulani na wakati mwingine si mpenzi wa Mtume? Manake wako watu leo hii Qur'ani kuna wakati anaifata na kuna wakati yafati Qur'ani, yanafata matamanio ya nafsi yake. Msikilize Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipokuwa pangoni, anakuja Jibril. Jibril mwalimu wake anakuja kumweleza ujumbe ambao Muhammad sasa inatakiwa ujumbe huu ushikamane nao, na ukishikamana nao ndio utaweza kufanikiwa. Sura ya kwanza aya 5 za mwanzo. Sura ya kwanza aya 5 za mwanzo, kwa makubaliano ya wanaochuoni. Mtume anaambiwa sallallahu alayhi wasallama katika surat Al-Alaq, Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mtume nukta ya kwanza anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insan ma lam ya'lam. Allah tabaraka wa taala anaanza na nukta hii iliyokuwa tamu kwa kiasi kikubwa sana, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, iqra Muhammad, soma. Nukta ya kwanza aliyoambiwa soma ni kusoma chochote. Leo hii Uislamu unaruhusu Muislamu kusoma masala ya science, Uislamu unaruhusu mtu kusoma masala ya kibiashara, Uislamu unaruhusu mtu kusoma masala ya kiaskari, Uislamu unaruhusu kadha wa kadha. Uislamu unaruhusu mambo yote yanayohusiana na taaluma ya kiilmu, na ndio maana Muhammad anaambiwa iqra. Alipoambiwa iqra, lakini bismi rabbika alladhi khalaq, hii ndiyo nukta kubwa. Soma, lakini nukta ya kwanza katika kusoma, bismi rabbika alladhi khalaq. Soma vyote, lakini ndani ya kusoma vyote ni lazima utambue heshima ya Mola wako tabaraka wa taala aliyekuumba. Kwa nini utambue heshima kubwa ya Mola wako aliyekuumba? Mungu alilijua hili. Kwa nini alilijua hili? Alitujua sisi wanadamu. Mwanadamu yoyote na dunia yetu ya leo tuliyokuwa nayo, kuna wakati mwanadamu akifikia katika kiwango fulani cha elimu anajiona yeye amemaliza, anaona vitu vyote kana kwamba havina thamani. Hata wale watu wengine wasiojua anaona kana kwamba ni wajinga. Wako watu leo hii kwenye dunia ya leo, akitajwa unasema ni msomi, ana PhD, lakini ndiyo mtu mbaya katika watu wabaya, ni muovu katika waovu, lakini anahamasisha uovu katika ulimwengu wa dunia. Huyu ni msomi wa design gani? Huyu sio msomi. Msomi ni huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na kusoma. Anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, tambua na kujua kwamba Muhammad wewe umeumbwa. Ewe ambaye yoyote leo hii ni msomi, tambua umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huko kukithiri kwa uchafu, na wewe ukiwa ndio miongoni katika watu ambao wanalazimisha uchafu katika ulimwengu wa ardhi, wallahi una dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wataalamu wa sheria Walipotazama uzuri maneno haya, neno iqra bismi rabbika alladhi khalaq, katika masala mazima ya sheria ya dini ya Kiislamu kuna fiqhi kubwa. Fiqhi kubwa ni fiqhi ya tauhidi, ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala analileta hili, analeta fiqhi mbili, lakini fiqhi kubwa ni ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Soma utakavyosoma, kwa sababu kusoma ndio kutakusababisha wewe ujue masala ya kisheria, lakini soma kwa kumjua Allah tabaraka wa taala, kwako itakuwa ni ibada, lakini ndio itakuwa tauhidi katika moyo wako. Watu wa leo, wasomi wa leo, tauhidi katika mioyo yao imekuwa hakuna, kumpokesha Allah subhanahu wa taala hakuna, kumwogopa Mungu kumekuwa hakuna. Na ndiyo maana leo hii wao ndiyo miongoni katika watu wanaolazimisha uchafu na uovu katika ardhi. Hivi tunataka nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Hivi kweli tunashindwa kumwogopa aliyetuumba? Ikiwa Muhammad anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Mwanadamu umeumbwa wewe, ulitoka na manii wewe, ulitokea katika sehemu ambayo iliyokuwa dhalili. Leo kwa nini unatashaddadi? Leo kwa nini unajiona unachupa mipaka? Hebu jiulize katika akili yako, ikiwa mwanadamu Allah tabaraka wa taala ameumba kupitia alaq, na huyu mwanadamu akumbuke, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib innahu ala rajihi laqadir. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala anakwambia wewe, ikiwa wewe leo hii umetoka katika manii, manii ndio ikamtengeneza mwanadamu, mimi na wewe. Leo tazama dunia ya watu wachafu wa leo, eti leo kule ambako kusikostahiki ndio watu wanataka eti kuwe ndio sababu, huko kunatoa mwanadamu. Ni jambo ambalo halitokei na halitotokea, hata kama watu watashadadia na watu kulilazimisha, lakini thumma wallahi wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadiria na hatokadiria, kwa sababu mwanadamu ni yule ambaye aliyotoka na manii. Hata huyo ambaye leo anatafakari anajiona yeye ndio yeye, yeye kwani ni nani? Si ametoka katika sehemu za tupu, ametoka katika mkojo, maana yake hana thamani yoyote. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Mwanadamu wewe, ndugu yangu, Mungu ndo amekujuza wewe yale ambayo usiyoyajua. Leo aliyekujuza wewe ndio unakingiuka na unachupa mipaka. Leo wewe ndio utaki kusikiliza masala mazima ya Qur'ani, masala mazima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunakwenda wapi? Tunapokwenda ni pabaya, na ifikie wakati tuambizane, tusifichane, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki, na kama tunaamini kwamba ni dini ya haki, ni dini iliyonyooka, ina utaratibu na mfumo kamili. Utaratibu wake ni Qur'ani, lakini pia mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka ndivyo hivyo, usipotaka tafuta masala mengine. Ndugu zangu, mimi na nyie leo ni mashahidi. Inawezekana dunia yetu ya leo tunayoiona ikawa kusambaa kwa machafu haya, kuenea kwa machafu haya, lakini wako watu wanafanya machafu haya, wako watu wanafanya machafu haya, tena wanafanya kwa ufisadi wa hali ya juu sana. Tumefika wapi? Tunakwenda wapi? Mungu aliwaangamiza watu kwa uchafu kama huu, lakini yote yanatokana na nini? Mwanadamu anatakabar, mwanadamu anajiona yeye ndio yeye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola wake anamtengeneza katika jambo la tauhidi, anamtengeneza katika jambo la kiimani, la kumjua Mola. Ukimjua Mola utamfanyiaje Muislamu mwenzio? Utamfanyiaje mwanadamu mwenzio uchafu? Hivyo leo sehemu ya haja kubwa ndio ikawa watu sehemu ya kustarehe. Hivi ni watu wa design gani sisi? Hivi ni watu wenye akili timamu? Hivi ni watu wenye muono kweli?
Ndugu zangu, nyie tunaswali, usiwe unaswali tu alafu ukaa uoni, ukawa umekaa tu wetu unaswali unakuja unaondoka. Huu sio Uislamu wa design hiyo. Masahaba hawakuwa hivi. Ifikie wakati tuseme, na wengi miongoni mwetu mnawajua, mpaka kuna watu wanafanya uchafu huo, na kuna watu mnawakumbatia mnakaa nao. Hivi ni kweli? Hivi ilana ikishuka Mungu atatuacha? Mungu hawezi kutuacha. Unaswali nini brother, wakati unashindwa kusemea yale ambayo yaliyokuwa makubwa, unaacha tu. Ah, Bwana Mungu Bwana anajua. Mungu anajua kwa staili gani? Hujasema. Ikiwa watu Allah amewaangamiza, wewe unakaa tu. Na kuna watu mnafanya dhulma, mnawaharibu watoto wa watu kisa tu kwa milioni 1 au milioni 5. Wako watu wanafanya masala haya. Ndugu zangu, hii dunia tunaipeleka wapi? Tunakwenda wapi? Ikiwa Mtume Muhammad, Mola Tabaraka wa Taala anamfundisha nukta ya kwanza katika aya 5 ambazo ndio muwafaq, Mtume anaambiwa soma, na nasema kwa sababu wasomi wa leo ndio ambao wamekuwa kana kwamba akili hakuna. Yani unakuwaje msomi alafu unataka uchafu? We msomi una akili timamu? Yani msomi alafu unatamani uchafu? We ni wa design gani? Umesoma nini? Hujasoma chochote. Narudi katika Qur'ani, rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ewe ndugu yangu, ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa hao wenye dunia ya leo ambao wanadhihirisha uchafu na kuupambania kwa kiasi kikubwa, na sote tunashuhudia, ikiwa mtu wa kwanza mwenye ustaarabu ni Bwana Mtume Muhammad, nao pia wanathibitisha katika hili na kuona kwamba Muhammad ndiyo mtu wa kwanza duniani. Ikiwa kama Muhammad ndiyo mtu wa kwanza duniani mwenye ustaarabu na ndio utaratibu wake mzuri, maanake utaratibu wake ni Qur'ani. Unaachaje kufata Qur'ani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Enyi ndugu zangu, enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa lugha tunayotumia ni lugha fasaha sana, ni lugha ambayo inaeleweka kwa kiasi kikubwa sana. Yule mwenye kusikia atasikia, lakini yule mwenye kuona ataona. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjuza mwanadamu, lakini katika kumjuza mwanadamu anamkumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa Muhammad kapewa aya 5 hizi za mwanzo kuhusiana na taaluma ambayo ndani yake ina tauhidi, mimi nakuuliza swali letu katika hutuba yetu ya leo, kwa nini ni wai? Rudi tena katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qala rabbuka, e Muhammad, ewe kumbuka Muhammad, Mola wako tabaraka wa taala alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi Allah tabaraka wa taala namleta mtawala katika ardhi, namleta kiongozi katika ardhi. Kiongozi katika ardhi ni mwanadamu ambaye mimi na wewe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insan min alaq. Ikiwa anayekusudiwa ni mwanadamu, mwanadamu ambaye mwenye akili timamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika ardhi kuwa wewe ni khalifa, kuwa ni kiongozi. Hili si suala la shekhe, si suala la imamu, si suala la Muislamu, si suala la bosi, wala si suala la polisi wala la nani. Ukiwa Muislamu unaingia moja kwa moja, wewe ni kiongozi, na kama ni kiongozi juu ya uchafu huu unaoendelea, wewe una dhamana na wewe una dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta kubwa, ukiwa ni Muislamu, uwe mbunge, uwe mwenyekiti, uwe nani, wote unaingia hapo, kwa Kwa sababu dhima ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, malaika wanamwambia Allah tabaraka wa taala kwamba ya Rabbi, unataka kumleta khalifa kiongozi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hivi ya Rabbi, unajalia mtu ambaye atakayekuja kufanya uchafu, atakayekuja kumwaga damu. Hivi leo malaika hawa waliliona hili na kulitambua, ndiyo maana wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, leo dunia uchafu umedhihiri, leo dunia uchafu umedhihiri, maneno ya Mungu yamethibiti haya. Na kama maneno ya Mungu yamethibiti, basi maana yake Qur'ani ndiyo kitabu cha haki na Mtume Muhammad ndiyo mtume wa haki, na ndiyo mambo yake yamesimama katika mstari ulionyoka. Wale wote ambao wenye kufanya batil na chafu, maana yake wao vitendo vyao na uovu wao ni kuipinga Qur'ani, lakini Qur'ani zamani ilishamaliza na ilishatoa utaratibu. Watu wao watakuja kufanya uchafu. Leo uchafu umedhihiri, leo uchafu umeenea. Yani leo mwanaume naye akatake haki kama mwanaume mwingine, na mwanamke akatake haki kama mwanamke mwingine. Mwanaume anamlilia mwanaume mwenzie, jibaba dume linakutongoza. Yani mwanaume anakuja anakufata anakutongoza mwanaume mwenzie, na mwanamke leo anamtongoza mwanamke mwenzie. Ndipo tulipofika, yani ndipo tulipofika. Hivi ndugu yangu, huoni yani uhisi hata kupata hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa mimi tu nina hofu, yani ninahofia, yani ndio tulipofikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba tena, mpaka ufikia wakati wale ambao wanaonekana kana kwamba kuna watu ndio marole model, kuna watu wana marole model wao, yani wana watu kiigizo chao, yani kuna mtu anafuata fulani, alafu ule fulani ndio anafanya uchafu huo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio kiigizo chetu kilichokuwa chema. Hakuna kiigizo chema kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah tabaraka wa taala, malaika wanamwambia ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah anasema mimi najua nyie ambayo msioyajua. Ikiwa Allah anayajua yale ambayo wewe usioyajua, suali la kukuuliza, na ndiyo nukta ninayotaka. Mwenyezi Mungu anaendelea tena akiwaambia, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Allah tabaraka wa taala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha mwanadamu vitu vyote. Ikiwa Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu vitu vyote, Adamu alifundishwa vitu vyote, maanake Adam kila kitu alichoelekezwa aliambiwa na kazi yake ni nini. Aliambiwa tupu ya mbele kazi yake ni hivi na tupu ya nyuma kazi yake ni hivi. Mungu anamfundisha Adamu ustaarabu, utaratibu wa kuishi, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Amemjuza mwanadamu yoyote aliyekuwa mwanadamu, amejuzwa yale ambayo asiyoyajua. Adam anaelekezwa kuhusiana na kujua vitu vilivyokuwa katika ardhi. Adam maana yake alijua mimi ni kuwa hivi, maana yake nitakuwa utupu hivi, maana yake natakiwa nivae nguo, kikombe hichi kinatakiwa kifanye hichi. Leo watu wanabadilika, leo imekuwa vice versa, yani leo imekuwa kinyume. Shida ni nini? Kwa nini? Hili ndio swali langu. Why? Kwa nini?
Yaani kila mmoja ajiulize katika akili yake, kwa nini? Swali langu la kwanza na jawabu la kwanza. Dunia ya leo maadili yamekuwa hayapo. Na moja katika athari zilizoathiri sana, ilifikia wakati nyie wazazi nyie mliwachukua watoto wenu mkawapeleka skuli, ukatoa gharama kubwa sana, mwanao ukamlipia kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku hukumlipa wewe ustadhi wa kumsomesha dini na imani. Why? Kwa nini? Mtoto huyu aliposoma akamaliza vizuri, mtoto akasema, baba, nimechaguliwa naenda kusoma nje. Akaenda kusoma nje, mtoto akapata uwezo mkubwa. Mtoto anarudi akiwa na masters, anaonekana msomi, alhamdulillah. Kijana aliposhuka airport amekuja na kijana mwenzie, akafika mpaka nyumbani, akawasalimia wazazi, wazazi wakampokea. Wamekaa usiku, wanakula chakula cha usiku, wamekaa mazungumzo ya hapa na pale, wazazi wakimuuliza mtoto wao habari za masomoni, wanajua akiwa na rafiki yake. Punde si punde kijana anawatambulisha, baba, huyu hapa mwanaume wangu. Umesomesha nini? Puuzi kabisa umesomesha. Si bora hela yote ungeenda kuitoa sadaka wewe. Why? Kwa nini? Nyie ndio mnaifanya, sio wengine, nyie humu ndani. Alipokuja mwalimu wa madrasa, wewe ndio yule ambaye ile shilingi 30,000 na kutoa ilikuwa inakushinda. Sisi ni watu wa design gani? Sisi ni watu wachafu kabisa. Qur'ani yetu hatuithamini. Ndio haya, mtoto anakuja na mwanaume mwenzie. Rudi nukta ya pili, yule binti ambaye amesoma alhamdulillah, baba kampa uhuru wa kiasi kikubwa, mwanangu soma, binti yangu soma. Binti kasoma. Ilipofikia wakati kila wakija wachumba, binti anasema baba, mimi nasoma. Binti anakataa kuolewa. Siku miongoni katika siku, binti akaja nyumbani, kaja na shosti wake, kaja na rafiki yake. Mazungumzo mawili matatu ya kuzungumza, wazazi ambao, manake dunia ya leo kuna watu wanaoishi kizungu ndio wanaonekana wanaishi maisha mazuri, uchafu tu, hakuna kuishi maisha mazuri. Wanaishi maisha mabaya kabisa, na ndio maisha machafu kabisa tunaoishi. Yaani kuna mtu anaonekana mimi mzungu bwana, yes no, halafu wa dini hana. Wewe una nini? Huna chochote. Ili uwe mwamba lazima ujue Qur'ani, lazima uwe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama huna mtume, hata uishi maisha ya kizungu gani, hauna chochote, na motoni utakwenda, kwa sababu umeshindwa kutambua utaratibu wa Qur'ani, umeshindwa kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Binti akamwambia father, tena anamuita kwa malingo. Baba akatega sikio kwa umakini, naye anamsikiliza mtoto wake. Baba, huyu ndio mwenzangu. Mwenzako kivipi? Huyu ndio nakuwa kuwa naye. Lugha ikawa bado, akafunguka. Baba, hujui huyu ndio yani huyu ndio mume wangu. Binti wa kike anamtambulisha binti wa kike mwenzie kuwa ndio mume wake. Maana yake wanasagana. Umesomesha mtoto shule, hukumsomesha dini, hukumsomesha kumjua Mungu. Mwisho wa siku kaja kufanya uchafu. Why? Kwa nini? Mimi na wewe. Na wako watu leo hii humu ndani ambao tena ni Waislamu, Mwenyezi Mungu amewapa vipato, amewapa riziki, lakini kwa ushenzi na uharamu wa hali ya juu, kipato kile leo ndio kimekuwa mnawaadabisha wale ambao maskini na wafakiri. Familia dhalili mnaziumiza, familia za maskini mnaziumiza kwa kuwaharibia watoto wao wa kiume, kwa kuwaharibia watoto wao wa kike, mnawafanyia uchafu na kumwambia kuna milioni 5 hii. Subhanallah, hata kumuogopa Mungu muogopi. Kisa nini? Una pesa hivi utazikwa na pesa we? Msikilize Allah tabaraka wa taala. Ndio nukta yangu na ndio masali yangu haya. Jawabu Mungu analijibu katika Suratul Alaq. Hapo hapo baada ya kumaliza aya 5 analeta aya nyingine 3. Allah tabaraka wa taala anasema, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika rujaa. Msikilize Allah tabaraka wa taala, innal insan la yatgha. Shida yenyewe, swali letu, Kuhusiana na kwa nini, jawabu ni hili: innal insana la yatgha, hakika mwanadamu amechupa mipaka, mwanadamu amevuka. Mwanadamu wa leo sio yule. Suali ni waulize ndugu yangu, na jawabu hapa hapa utalipata. Ikiwa leo kuku wa kiume atampanda kuku wa kiume, ikiwa mbuzi wa kiume atampanda mbuzi wa kiume. Sisi tumekuwa hata wanyama tumewazidi, ni zaidi ya wanyama. Sisi ni watu wachafu, ni watu waovu katika ardhi, na uchafu tunaufanya mimi na wewe. Dunia ya leo imekuwa hatari sana. In kalla innal insana la yatgha, tumechupa mipaka. Leo niwakumbushe, na haya ndiyo ambayo yana ushahidi kabisa. Zipo shughuli zetu leo hii, kina mama mnanisikia, zipo shughuli leo hii, ima kutakuwa na harusi. Hiyo harusi basi yule ambaye atakayealikwa katika kusherehesha, subhanallah, wallahi anakuwa shoga, sio maneno mengine, na msasambuaji anakuwa shoga. Wanamama wa leo na wanampa pesa nyingi ili aje kusasambua. He, subhanallah. Lakini hebu niwakumbushe nyingine, why? Kwa nini? Yani mimi na nyinyi nataka tufungue akili. Usikaekae tu, Muislamu ni mtu mwenye akili, utakiwi kuwa zezeta zezeta kama lile ninaosoma afu kumbe zezeta. Sisi ni watu wenye akili timamu kwa sababu tuna Qur'ani na tuna Bwana Mtume Muhammad. Dunia ya zamani, wazee wa zamani mnakumbuka, ikiwa binti yule ambaye aliyeonekana mguuni mwake ana vikuku, wazee wa zamani mtakuwa mnalikumbuka hili. Binti ambaye aliyeonekana mguuni ana vikuku, wazee akipita tu yule binti, wazee huanza kusema chafu sana hili, yani husema hili ovu kwa kiasi kikubwa, maanake wanatambua nini anachokifanya. Lakini dunia ya leo, wakina mama wa leo, si kana kwamba kwa dunia hiyo mapambo, lakini si kwa mapambo hayo, si kwa mapambo hayo. Msijifanye kama mnajisahaulisha, manake kuna watu wanakuja, shekhe, mapambo. Sio mapambo kwa staili hiyo. Watu mapambo waliyaficha, leo mapambo yako wazi. Mtu ana kipensi mwanamke na chini ana vikuku vyake. Vijana wanasema anapiga miguu yote yote. Una swali la kujiuliza, yani wewe uulizi, ushahidi anakuonyesha. Ndiko tulipofikia. Kwa nini tulimeruhusu mimi na wewe? Mwenyezi Mungu anasema kalla innal insana la yatgha, hakika mwanadamu amechupa mipaka. Ikiwa Musa, mkumbukeni, anaambiwa Musa, idhhabu ila Firaun innahu tagha. E Musa, nenda kwa Firauni, amechupa mipaka. Musa alikwenda, Mungu akamngangamiza Firauni. Watu wa Lutu pia waliangamizwa kwa kuchupa mipaka. Mimi na wewe shida kubwa ni nini? Kalla innal insan la yatgha. Nukta ya kwanza, sisi tumevuka mipaka, yani sisi hata ule ibilisi tumemshinda. Yani sisi wa leo ibilisi tumemshinda. We janaume, kama una akili timamu, mwanaume mwenzio ukampinde, ndo maneno haya haya lazima tuambizane. Yani mwanaume mwenzio wewe ukampinde, yani umfanyie uchafu. Subhanallah, we ni mtu wa design gani? We ni mchafu, ni muovu wa staili gani? Na wallahi thumma wallahi, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ingelikuwa dunia yetu ya leo kuna hukumu ya masala ya Kiislamu kwa maneno ya Mtume yaliyokuwa sahihi, mfanyaji na mfanyiwa, watu wao wanatakiwa wauawe. Hakuna kupapasa maneno, kwa sababu kasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini nukta nyingine, watu hawa Mtume anasema wamelaaniwa, na yoyote mwenye kufanya mambo hayo yeye ni katika watu wa kaumu Luti, si katika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe jitambue, ukimfanyia mtu na ambaye ima unamfanya na kufanyiwa, wewe si katika mtu wa Bwana Mtume Muhammad, wewe ni katika watu wa Luti na utafufuliwa katika watu wa Luti, si katika watu wa Bwana Mtume Muhammad. Nukta nyingine, wai, kwa nini? Arraahu staghna, mwanadamu anajiona yeye amejitosheleza kwamba mimi nina mali bwana, mimi nina elimu, utaniambia nini? Wako watu leo hii kwa kuwa ana mali ana elimu, basi anatafakari. Lazima tuseme, anakwambia hivyo, lazima tufanye. Subhanallah, anajiona yeye tayari ndio ana nguvu.
Na nguvu kwa sababu ana pesa, ana kawarira min fidda. Utamwambia nini mwenye pesa? Wakizungumza wenye pesa, yule fakiri anaonekana kana kwamba hajazungumza, lakini tajiri akiongeza, wakisema watu wote, kasema bosi bwana. Subhanallah, una ubosi gani wakati umetoka kwenye njia ya mkojo? Huna ubosi wowote. Na we leo hii sehemu chafu ndo unaadhimisha na kuisema watu waende uchafu. Wewe bosi gani? Huna ubosi wewe. Msikilize Allah anamaliza. Nafunga maneno yangu. Why? Kwa nini? Why? Kwa nini? Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala tutarejea. Mimi na wewe sote tutarudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kuulizwa, ulifanya nini? Ulisema nini? Ulikemea? Leo hii mtaani kwako watu wao wamejaa kibao, lakini hata siku moja kusema walau useme umeshindwa kusema. Unataka nani aseme? Hawa unawastahili na kuwasubiri waseme, hawawezi kusema. Sema wewe. Dunia imetufumbata, dunia imetushika, dunia imetukamata, na yote nini? Arraahu staghna. Watu wanajiona wamejitosheleza, watu wanajiona wana pesa, watu wanajiona wana nguvu. Una nguvu gani wewe? Tetemeko dogo tu, kikitokea kipere kidogo tu kwenye mwili, mafua tu yakikupata unalia kama mtoto mdogo. Sindano ukichomwa tu unalia, baba zima linalia. We una nini wewe? Ndugu zangu, niwahusie sana, pamoja na kuhusia nafsi yangu. Uchafu umedhihiri, na uchafu kudhihiri ni swali la kila mmoja kujiuliza, why, kwa nini? Mtoto wako leo hii mtengenezee mazingira sahihi, mtengenezee mfumo sahihi mwanao. Dunia imeharibika. Kijana wa kiume leo anatazamwa sana, lakini binti wa kike atazamwe kwa macho makubwa. Hebu niwamalizie ndugu zangu, inawezekana leo ndo siku yangu ya mwisho, au wewe nawe ikawa ndio siku yako ya mwisho. Leo tuna uhaba mkubwa kwenye dunia ya leo. Mabinti wa Kiislamu hawaolewi, mabinti wa Kiislamu hawaolewi, na nyie wote mashahidi. Vijana leo hawaoi. Manake kama hawaoi, nini kinachokuja kutokea? Manake binti ndo anaolewa na binti mwenzie, na kijana wa kiume anaolewa na kijana wa kiume mwenzie. Manake uchafu uendelee. Na tazama ubaya ulioje, tazama uovu ulioje. Nyie wazazi, nyie mna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuja kijana akakwambia mimi nataka kuoa, subhanallah, ukamwambia staki mpaka uwe na fedha, mpaka uwe na kazi nzuri. Akaja yule ambaye alikuwa na kazi nzuri, tena kasoma kwa kiasi kikubwa na anaonekana mashallah, lakini baada ya kuingia ndani mipango hakuna, ana shughuli yoyote, vijana walishammaliza. Pesa anayo lakini hana shughuli. Vijana wanasema joka la kibisa. Anafanya nini? Ndio uchafu uliokithiri. Mimi na wewe, why? Kwa nini? Rudi katika Qur'ani, rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utapata majibu. Na ukiyapata majibu, tulia wewe katika moyo wako, tafakuri vizuri, alafu sema unaanzia wapi au tunaanzia wapi. Tukijua njia ya kuanzia, ndiyo Mwenyezi Mungu atatuletea njia ya mafanikio. Lakini kama hatutojia njia ya kufanikiwa, maanake tutazidi kutotomoa, tutazidi kulitia jazili katika maangamivu. Na maangamivu, inna ila rabbika ruja, hakika kwa Mola wetu mimi na wewe tutarejea. Ukifa brother, ukimwacha shoga hapa akiwa mtoto wako brother, mpaka kiyama unakutana nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.
رضي الله رضي الله
اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم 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 ندعوك يا رب فاستجب دعانا كما وعدتنا. اللهم يا حافظ حفظنا يا ربي، اللهم يا حافظ حفظنا يا ربي، اللهم يا حافظ حفظنا يا ربي، اللهم يا ناصر انصرنا يا ربي، اللهم يا ناصر انصرنا يا ربي، اللهم يا ناصر انصرنا يا ربي، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة.
Unaangalia Al Kheri Online TV.